Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION jana kwenye birthday ya upande wa Harmonize aliweza kuwa sehemu ya watu ambao walikuwa wanasherehekea yeye pamoja na mpenzi wake, nikimzungumzia mrembo Kajala. Na kwenye sherehe siku zote bwana, huwa kuna mambo mengi sana. Jana wakati wanasherehekea birthday yao, kuna vitu vingi ambavyo viliweza kujitokeza, na moja kati ya vitu ambavyo viliweza kujitokeza ni kwamba mrembo Kajala alienda live, na wakati yuko live kuna maswali mengi ambayo alikuwa anaulizwa.
Mhm.
Moja kati ya maswali ambayo aliweza kuulizwa ilikuwa, je, Harmonize ana uwezo wa kuimba wimbo wa dini?
Hatari sana.
Para picha ni kitu gani ambacho kinajitokeza pale ambapo Harmonize anageukia kwenye upande wa dini ya Kikristo. By the way, Harmonize ni Muislamu na dini yake of course tunaifahamu wote, ni moja kati ya dini ambazo zinafanya vizuri duniani kote, kwa sababu dunia ina mambo mengi, ina dini nyingi, lakini kwa upande wa Waislamu ni dini kubwa sana.
Ni Uislamu. Mhm. Mhm. Mm.
Mwanazibio anaambiwa bwana, moja kati ya vita ambavyo vilikuwa vinaendelea na moja kati ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea wakati wako live, aliweza kuulizwa kama ana uwezo wa kuimba kwa lugha ya Kiswahili na pia aweze kuchagua wimbo ambao anaweza kauimba, na ndivyo ambavyo aliweza pia kuimba. Alivyoweza kuimba, aliimba wimbo wa Joel Lwaga, moja kati ya nyimbo ambazo of course zimekuwa zikisikika na zisikilizwa sana pia na Watanzania, lakini vile alivyoimba watu wengi waliweza kufurahia na kuchekeshwa pia namna ambavyo alikuwa akiimba. Labda tu nina uwezo wa kushare na wewe kidogo sana uweze kusikiliza namna ambavyo alikuwa anaimba, lakini mwishoni mwa hii video utasikiliza pia namna ambavyo alikuwa anaimba huo wimbo ambao yeye aliamua kuimba. Naomba usikilize namna ambavyo Kajala aliweza kumwomba aimbe, lakini pia usikilize namna ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuimba.
Sitobaki kama kuna wakati wa shida.
Noma sana.
Of course, like I want to say this. Like, gospel is good music because it's giving people inspiration and to
Mwanazbiro, umesikia kile ambacho Harmonize amekiongea eh?
look at God, sio kujisahau tuna maisha. So shout out to all gospel singers.
Aimbaje gospel? Okay, hauconvince mtu kuimba baby.
Kuna wakati wa shida, sitobaki kama.
Bwana, mziki una wenyewe.
Dini na wenyewe.
Aendelee tu kuimba shido shido shido.
Mhm.
Ni ameimba, yani amejaribu kuonesha kwamba ana uwezo wa kuimba, lakini da alivyoimba.
Mm. Mhm. Hatari sana.
Nimesoma comment za wadau hapa, wameshindwa kumwelewa kabisa.
Mm.
Nakumbuka pia moja kati ya wana HAS_BILLION alisema do, gospel imeingiliwa kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Yeah, na amekwambia hiyo shida inaweza kutamkwa shidoa.
Hatari.
Yeah, noma. So Mwanazbio ni bwana mmoja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza kwa siku ya jana, na of course amesisitiza ya kwamba unajua gospel ni mziki ambao unamrudisha mtu kwenye imani.
Mhm.
Wanamziki wanajisahau sana, wanakula bata, wanazibutua bata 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 mpaka wanasahau ya kwamba there is a life after bata.
Ndio maana hata Nandy aliamua kurudi kumwabudu Mwenyezi Mungu wake.
Na amefanya vizuri mziki, EP yake imefanya vizuri sana.
Mhm. Mhm.
Wale ambao amekuwa ni wasikilizaji sana wa mitandao ya kijamii, nadhani wana uwezo wa kusimama na kusema kwamba Nandy ni sehemu ya wanamziki wakubwa mno.
Mm.
Kwa hiyo kwa kile ambacho ameweza kukifanya, it is something great.
Mhm.
Yeah, it is something great.
Lakini kwa Harmonize imekuwa ni kama ni ngumu hivi kwamba aimbe wimbo wa dini tofauti na yeye aliyopo, lakini nadhani angeambiwa aimbe wimbo wa dini ya Kiislamu angevuruga ile mbaya.
Yeah, lakini pia tunafahamu Harmonize ni sehemu ya watu ambao wametembelea maisha ya madrasa, wanayafahamu vizuri, lakini pia wamejifunza sana sana sana.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka babake alikuwa ni sehemu ya watu ambao walikuwa wanamkataza kuingia kwenye mziki, na kwenye upande wa mpira akawa amemruhusu akawa ni mchezaji tu wa mpira kule kijijini kwao Chitohori, viwanja vya Nangwanda amecheza sana, lakini aliwahi kutusimulia akasema kwenye upande wa uimbaji wa mziki ni sehemu mojawapo ambayo mzee hakuwahi kutaka, hakuwahi kabisa kutaka.
Yep. Mm. Mhm.
Lakini alipambana, akapambana vile ambavyo aliweza kupambana, and finally tukapata nafasi ya kuweza kuona now we know him.
Mm.
Ni mwimbaji mzuri, anafanya vizuri.
Na mzee akamwachia.
Na mzee baadaye alibariki mara baada ya kununuliwa lile ndinga na mamake pia ndinga.
Mm. Mm.
Anaanzaje ukata?
Kuna wazee ambao wameshika dini sana, kwa hiyo kumruhusu mtoto wao kwenda kwenye nyimbo za Bongo Flava au mambo ya wasanii, wanaona ni kama vile ataharibu au atadhalilisha familia yao.
Yeah, na of course nadhani pia wanakuwa wanaona anaenda kuitia nuks. Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini kwamba mziki ni kitu cha kishetani.
Mhm. Mm. Lakini mwisho wa siku wanakuja wanakusapoti baada ya kuona tayari kuna mafanikio.
Hakuna namna.
Mhm.
Kipaji anatoa Mungu sometimes.
Na wanakupa baraka zote.
Yeah, na especially mara baada ya kupewa gari mzee wake.
Hatari.
Alibrace akasema hakuna namna.
Mhm. Nao nimekuachia, fanya unavyotaka.
Hakuna namna. Na mamake alikuja Dar es Salaam kwa sababu sasa hivi Harmonize amempambania mamake, anafanya biashara na nadhani pia amempambania kwa kumpa mtaji pia.
Mm. Mm. Mm.
Na moja kati ya vitu ambavyo vinafanya vizuri, anapambania, anakuja Dar es Salaam, anachukua bidhaa then anaipeleka kule kwao na wanafanya biashara na maisha mengine pia yanakuwa yanaendelea kwa design kama hiyo.
Mhm. Mm. Mm.
So unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo anahangaika kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake.
Na zote hizo sababu zote hizo au namna zote hizo alizozipigania mpaka akaamua kumpa mama yake mtaji, kumnunulia baba yake gari ni kutokana na muziki.
Yeah, so ni moja kati ya vitu ambavyo vinampa pesa. Nikijaribu kupiga mahesabu, Harmonize anaendesha maisha kupitia muziki 99%.
Mhm. Kwa hiyo mm.
Kama kuna biashara anafanya basi ni kwa asilimia chache mno ambao mimi nampa 1%, labda biashara ambazo zinasimamiwa na wengine.
Mm. Kwa wazazi wanaowakataza watoto wao kutimiza ndoto zao wawaachie tu. Huwezi jua mbeleni itakuwaje, kuta kitu gani ambacho kitakuja kutokea, au mtoto wako atakufanyia surprise ya namna gani. Harmonize kafanya surprise kwa wazazi wake, kawanunulia magari, na hao magari walikuja kuchukulia daa.
Yeah. Yeah, ilikuwa ni Dar es Salaam na of course mzee wake alikuwa hajui kuendesha gari siku ile.
Mhm. Siku hiyo alijua.
Ah, wewe akili ilikuja akakaa kwenye gari lakini ilikuwa haitoki.
Hatari. Ilikuwa haitoki lakini amekaa ndani ya gari.
Ilikuwa haitoki. Mimi nilifurahi by the way, it is a blessing.
Mm.
Unajua kukumbuka pia wazazi.
Mm.
Sisi hatufanikiwagi sana kwa sababu pia tunajifanya hatuwakumbuki watu ambao wametutoa, watu ambao wako karibu na sisi, tunajisahaulisha sana.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini kwa wale ambao wamekuwa wakiwakumbuka wazazi wao, the blessing is big.
Mm. Unajua huwezi kufanikiwa bila baraka za wazazi.
Wanafanikiwa. Yeah, baraka za wazazi ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya mtu afanikiwe haraka.
Na sio kwamba upate baraka ya mzazi mmoja. Kama wazazi wako wote wapo hai, but pata baraka za wazazi wote, hata kama wakiwa wametengana.
Wote.
Inatakiwa baraka wakupe wote kwa pamoja, ndio unaona mambo yako yananyoka. Lakini ukipewa na mzazi mmoja, kuna mambo yatakuwa yananyoka, mengine yana kama vile yanapinda hivi, hayaeleweki eleweki.
Mwana HAS_BILLION, kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita.
Mhm.
Hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kuzipokea update zingine ambazo zitajitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.